Maafisa wawili wa polisi wamefunguliwa mashtaka mjini Nakuru kwa makosa ya kupokea hongo kimabavu. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba nafikiri ana mengi kuhusiana na swala hilo.
Tunakupata kwa njia iliyo safi. Vile ulivyosema ni kwamba maafisa wa polisi wawili wanatarajiwa kuletwa katika mahakama haya ya Nakuru kujibu mashtaka yakiwemo ya wizi wa kimabavu, na tuseme kwamba wizi huu ulitekelezwa siku ya Jumapili ambayo ilikuwa tarehe 14, ambapo si siku ya Jumapili ingawaje ilikuwa tarehe 14 mwezi huu ambapo waliweza kutekeleza wizi huu katika jimbo ndogo la Kuresoi South, ambapo walibia anayejulikana ka Eliud Lagat katika nyumba yake, na kwa bahati mbaya au nzuri maafisa hawa walipokuwa wakitekeleza pamoja na wale waliokuwa nao waliweza kuacha pale marisasi na karibu 15 na mwingine pia akiacha nyingine 10, na siku iliyofuatia aliweza kutambua marisasi yale kwamba yalikuwa ya maafisa wa polisi walio ambao mmoja wake anayejulikana ka Felix Kipkurui Korir ambaye alikuwa akitekeleza wajibu wake katika kituo cha polisi cha Kamara, na mwingine akijulikana ka Atur, mwingine wa pili akiwa afisa wa polisi pia anayejulikana kama Arthur Muriithi Isaya wa namba usajili yake ya kufanya kazi ikiwa ni 88882 ambaye alikuwa anafanya katika jimbo ndogo la Molo. Waliweza kukamatwa wote tarehe 17 ambapo ilikuwa siku ya Jumatatu, na tangu siku hiyo wamekuwa katika seli hapa mjini Nakuru katika Central Police Station ambapo amekuwa akisalia pale, na hii leo analetwa katika mahakama haya kutega tuseme kwamba kujibu mashtaka. Na miongoni mwa wale waliokamatwa pia katika uhalifu huo ni pamoja na Peter Kimani Ngugi, Cosmas Kipkurui Koech, John Mdhama Gathegi na wengine watano ambao pia wanatarajiwa kuleta katika mahakama haya kujibu mashtaka sawia na yale ya maafisa wa polisi wawili ambao pia walikuwa wakitekeleza uhalifu huo. Na itakumbukwa kwamba siku ya Jumatatu pia kulikuwa na maafisa wa polisi katika kutoka kituo cha Central aliye pia jibu mashtaka baada ya tukio la kula, tuseme kwamba waliweza kumshika mtu mmoja, na katika hali ile wakaweza kumwomba rushwa na yule hakuweza kutoa kile walichokuwa na kihitaji, pale pale wakaweza kumshikilia risasi na akafa pale pale. Na yule polisi afisa wa polisi aliletwa hapa na akaweza kujibu mashtaka ya mauaji, na kufikia sasa tunaambiwa kwamba aliweza kupokea kujibu mashtaka mbele ya hakimu mkazi Joel Ngugi katika mahakama haya Nakuru. Na tuseme tutazidi kukupasha yale yote yanayojiri kuhusiana na kesi hii ambayo maafisa hawa wawili wanatarajiwa kuchukua, mseme kwamba wakati wote kufikia sasa wako katika tayari koti na watakuwa wakijibu mashtaka yale. Na yule askari aliyekuwa katika shtaka la mauaji anajulikana ka Joshua Kosgei ameweza kusimamishwa kazi kutokana na uhalifu ule. Na tuseme kuwa kumekuwa na visa kaa hivyo katika jimbo hili, na tuseme kwa kiasi fulani tunaweza sema kwamba maafisa wa polisi wale si wale ambao pengine hawana nia nzuri katika kazi yao wameweza kuwa wakitajwa katika visa kaa hivyo, na tutasalia hapa hapa kuhakikisha kwamba yale yote yanayojiri katika mahali hapa tumeweza kumjuza mtazamaji wetu ni mambo yepi yanayotakuwa yakijiri kuhusiana na swala hili nzima la maafisa wa polisi ambao watakuwa wakijibu mashtaka. Kutoka jimbo la Nakuru, mimi ni Evans Asiba, kwako Nimrod Taabu.